الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم فصل وسلم وبارك على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أحبابي، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله، ففي تقواه فلاح الدنيا والدين. Ndugu zangu, jambo la kwanza na kuhusieni kumcha Allahu tabaraka wa taala. Pia tutambue kumcha Allahu tabaraka wa taala ndiyo sababu ya mafanikio katika maisha yetu ya dunia na akhera. Pia tupo katika hali ngumu kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja, katika mujtama, kwa maana jamii yote kwa ujumla, serikali, mkulima analalamika, mfanyabiashara analalamika, lakini salama katika haya ni kumtii Allahu tabaraka wa taala. Mwenyewe Allahu tabaraka wa taala anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, yeyote ambaye atamcha Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atamtoa katika matatizo na atamruzuku katika namna ambayo hakuwa ni mwenye kuitarajia. Naweza ukajiuliza uchumi unashuka, tunaambiwa tumche Allah. Naweza ukajiuliza maradhi yapo mengi, tumche Allah. Sasa waliosoma uchumi wana kazi gani? Wale watu wa sayansi wana kazi gani? Jawabu, uchumi wote uko ndani ya Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kija ukiangalia mambo ya sayansi yote, lau kama leo watu watakuwa na insaf na wakamcha Allahu tabaraka wa taala, kila mmoja akasimama katika nafasi yake, matatizo mengi tutakuwa tumeondoa. Leo tupo na tatizo la ukame, tuna tatizo ambalo limepelekea kuwa na mgao wa maji na kuwa na mgao wa umeme. Baadhi ya watu wanatia akili katika jambo kama hili kwa kusema vyanzo vya maji vinaharibiwa, wengine wanakuja wanazungumza, kila mmoja anasema lake ambalo analisema, lakini wanasahau ya kwamba vyanzo vya maji yuko ambaye ameviwezesha vikatoa maji, chanzo cha umeme yuko ambaye anayesababisha ukapatikana umeme. Tukirejea kwake, basi itakuwa ni sababu ya mafanikio. Khutba yetu ya leo tutakuwa na anwani inayosema kwa hali hii tulionayo, mambo mawili ndiyo salama yetu. Tukiyashika haya mambo mawili itakuwa ni sababu ya matatizo, mishkila yote tulionayo iwe ni yenye kutuondoka. Kigusia tu pointi ya kukosa mvua, tusitafute wanasayansi tukawatia ubaya, tusitafute serikali tukailaumu kwamba serikali ndiyo chanzo cha yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia kinywa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam alishasema katika mambo matano ambayo mkiyafanya mtaadhibiwa adhabu tano. Mtume alisema walam yamna'u zakata amwalihim, na watu hawatozuia kutoa zaka mali zao, wakagoma wakaacha kutoa zaka na sadaka, illa muni'ul qatara minas sama, isipokuwa watu wakiingia kwenye kundi la ubakhili, wakiingia kwenye kundi hili la kugoma kufanya mambo ya dini, basi Mwenyezi Mungu atazuia mvua kutoka mbinguni isinyeshe. Walaula albahaim lam yumtiru, na lau kama isingekuwa wanyama basi hata mvua isingenyesha. Mvua zitakazonyesha, mvua tunazoziomba, wallahi ni rahmatu ya wanyama. Mwenyezi Mungu anaonea huruma, ndio maana mvua inanyesha. Lakini kama ni adhabu, sisi waja tuwafaa tuadhibiwe kabisa. Waja sisi ndio wazinifu, waja sisi ndio walawiti, waja sisi ndio wasagaji, waja sisi ndio wezi, ndio wachawi, ndio wauaji, ndio matapeli, ndio wadhulma, ndio watu tunaohusudiana, tunachukiana, kila aina ya jambo baya tayari sisi tunalifanya. Kwa nini tusiadhibiwe? Yako mambo mawili tukiyashika pamoja, tunazini sana, pamoja tunafanya kila aina ya mabaya, Kwa haya mambo mawili lau kama tutayashika, basi kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni jambo analotusamehe na kutuonea huruma. Turejee katika Suratul Anfali aya 33. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni mwenye kuwaadhibu hao watu waliokupinga, waliokukanusha, waliofanya kebehi na istihzaa katika dini na wakawa wameudhalilisha Uislamu. Mwenyezi Mungu hakuwaadhibu wa anta fihim, hali ya kuwa wewe upo pamoja nao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndiyo jambo la kwanza ambalo kama tutamshika, adhabu za Mwenyezi Mungu hazitokuja automatiki kwa upande wetu. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni mwenye kuadhibu hao watu hali ya kuwa wewe uko pamoja nao. Baadhi ya wanachuoni wakiwemo masahaba, Abu Musa al-Ash'ari anasema tulikuwa na amana mbili sisi. Amana hizi mbili ilikuwa adhabu hazitufikii kwa kuwa tuna amana mbili. Amana ya kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye lau kama sisi tutamuadhimisha, lau kama sisi tutamsoma, lau kama sisi tutamshika, lau kama sisi tutamfata, tutayashika mafunzo yake yote, hatutoadhibiwa kamwe. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale aliyoyaleta mtume kweli tuyakamate vizuri, tuyashike vizuri, alafu tena Mwenyezi Mungu atuadhibu, la, itakuwa hakuna haja ya kuletwa kwa mtume kama huyu. Lau kama tutayashika mafunzo yake, mtume anafundisha hili fanyeni, mtume anaamuru hili lifateni, mtume anakataza hili wacheni. Lau kama tutamshika mtume sallallahu alayhi wasallama, adhabu za Mwenyezi Mungu zitatuepuka. Amana ya kwanza ni hiyo. Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuadhibu watu wa anta fihim. Aina Rasulullah, yuko wapi sasa hivi mtume? Akili ya kawaida utasema kwamba mtume kafa. Mtume hakufa. Wale ambao wamekufa katika njia ya Allahu tabaraka wa taala, mambo yao yapo. Yani leo si mtume tu, bali hata mwanachuoni aliyefanya kazi kubwa, yale mafunzo yake yakiwa yanaishi, maana yake sisi twaitaraji na twahesabu huyu yuko hai na sisi mafunzo yake tunayafanyia kazi. Leo kama mtaje Imamu Nawawi rahimahullah, mtaje Muhammad Idrisa rahimahullah, mtaje Nu'man ibn Thabit rahimahullah, bado yale mafunzo yake unaona kana kwamba yuko hai, nikisoma vitabu vyake ananifundisha. Lakini angalia wale wengine waliokuwa wajinga, kabla ya kifo wamekufa. Yani kuna watu wanatembea kabla ya kifo wamekufa, wa ajsamuhum qubur, na ile miili yao ndiyo makaburi yao bila wao wenyewe kujua. Kwa kuwa nini? Hawajafungamana na ilmu. Kwa hiyo mtume kuwa ameondoka katika maisha haya kwenda katika maisha mengine si sababu ya sisi kuadhibiwa. Tukiyashika mafunzo yake kamwe hatutoadhibiwa. Jambo la pili ambalo litatulinda na adhabu za Allah, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni mwenye kuadhibu hao hali ya kuwa wao walikuwa wanamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza kwa mtume tutoke. Kila mmoja anajua umuhimu wa kuambatana na mtume sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja anajua, na ukiona Muislamu hajajua thamani ya mtume sallallahu alayhi wasallam, basi huyo Muislamu ana mashaka na ule Uislamu wake. Bila asaf, katika jamii ya leo masikitiko makubwa tulionayo, wako baadhi ya watu wanajua wacheza mpira, anajua timu wanayocheza, anajua timu tano alizotoka, anajua wazazi wake, anajua kijiji alichozaliwa, anajua dau mshahara anaolipwa, Anajua transfer iliyofanyika kutoka timu hii kuja timu hii, lakini mjinga huyu amekosa kumjua mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo masikitiko makubwa, kuna baadhi ya watu wanawajua watu mashuhuri actors, wanawajua watu mashuhuri waimbaji, lakini wameshindwa kumjua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tambua kama utamshika Mtume sallallahu alayhi wasallam, adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe utakuwa umeagana nazo. Lakini watu wakifanya machafu wote katika jamii na wale watu waliomshika mtume wapo, yawezekana adhabu ikaingia kwa watu wote. Jambo la pili ambalo naliangalia ni al-istighfar. Ma maana al-istighfar? Istighfar nadhani itatuchukulia muda mwingi kuliko kumzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa kutakuwa na mengi ambayo tutayaona. Al-istighfar talabul maghfira, ni kutaka msamaha kutoka kwa nani? Min al-ghaffari, kutoka kwa mwenye kusamehe. Kila mmoja kati yetu ana dhambi hapa tulipo. Lau kama tukiambizana kila mmoja aseme dhambi yake, unaweza ukashangaa huyu khatibu sasa hivi katoka kutenda dhambi hii na sasa hivi anazungumza. Yawezekana kama kungekuwa na kioo hapa kinatuonyesha yale madhambi ambayo tunayafanya, wengine wangeogopa hata kuingia katika mlango wa kioo kwa madhambi yao wanayoyafanya. Madhambi ambayo tunayafanya, lau kama ingekuwa kuna kipimo ambacho kinaonyesha kwamba we madhambi yako haya bwana, hapa hutakiwi kuingia msikiti huu, kuna watu wangekuwa wanaswali nje kila siku. Lakini angalia namna ilivyo, talabul maghfira min alghaffari. Istighfari ni mtu kutaka msamaha kutoka kwa mwenye kusamehe. Hakuna asiyetenda dhambi, hayupo. Kila mwanadamu ni lazima atende dhambi, lakini unapotenda dhambi kumbuka kurejea kwa Allahu tabaraka wa taala. Lau kama ukirejea kwake anakusamehe bila wasiwasi. Mwenyewe Allahu tabaraka wa taala swala la kuadhibu kaliweka baadaye, baada ya kuwa ni mwenye kusamehe. Anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim. Katika Surat Ghafir aya ya kwanza mpaka ya tatu, Allah anasema hamim tanzilul kitab, ni uteremsho wa kitabu, min Allahil azizil alim, kutoka kwa Allahu tabaraka wa taala al-aziz, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu ya kufanya jambo lolote, alafu tena al-alim ni mjuzi. Maana yake unaweza ukatenda dhambi, ana uwezo wa kukuadhibu pale pale unapotenda dhambi, lakini anakuacha kwanza ili upate kurejea kwake. Yawezekana unatenda dhambi unajificha. Leo wako baadhi ya watu wanafikia kutenda dhambi wanajificha milango na milango ili wasionekane, lakini unajificha kwa nani? Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyekuumba, Mwenyezi Mungu ambaye popote utapojificha na kuona. Basi Allah anasema ghafiri dhambi wa qabili taubi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe dhambi, alafu ni mwenye kukubali toba. Watu watende makosa, baada ya kutenda makosa wakarejea kwake, anasamehe na anayakubali makosa yenu mliyoyakiri, anawabadilishia kuwa mema. Lakini Allah mwenyewe anasema shadidi liqab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhabu zake ni kali. Hapa tunataka tupaguse. Allah kaanza kutanguliza ghafiri dhambi wa qabili taub, kwa maana rahma zake zimetangulia adhabu zake. Maana yake ni kwamba anasamehe madhambi yenu na anakubali toba zenu, lakini msipotubia na mkaomba msamaha kwa makosa yenu, shadidi liqabi, Mwenyezi Mungu adhabu zake ni kali mno. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie adhabu zake. Lau kama Allah akiamua tukulifungua ili jua litutese kwa muda atakaotaka yeye mwenyewe, hakuna ataisalimika, tajiri wala maskini, kwa makosa ambayo tunayafanya. Lau kama Mwenyezi Mungu aendelee kuzuia mvua isinyeshe, hata kama mtu awe na kisima ndani, awe na matenki ndani, Atajiona tu kwamba mimi sidhuriki na haya, lakini kuna madhara makubwa anayoyapata kiafya, kiuchumi, kiakili na kila kitu. Kwa hiyo lazima turejee kwa Allah tabaraka wa taala tunapoona hali imekuwa ngumu, ili tusiadhibiwe, lazima turejee kwake. Mambo mawili: kumshika Mtume sallallahu alayhi wasallam, na jambo la pili, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Tumetoka kwa Mtume. Jambo la pili, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu aadhibu watu ambao wanaomba msamaha. Ikiwa jua hili ni adhabu, tunakiri kwamba ni adhabu kweli, tumuombeni msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atatusamehe. Kiangalia mifano sio kwetu tu, kwa manabii waliopita yaliwakuta haya. Tuanze na Nabiullahi Hud alayhi salam. Ilitokea hali ngumu. Baada ya kutokea hali ngumu, aliwaambia wa ya qaumi astaghfiru rabbakum, enyi watu wangu muombeni msamaha Mwenyezi Mungu, thumma tubu ilaihi, kisha tubieni kwake. Yursili samaa alaykum midrara, Mwenyezi Mungu mkitaka msamaha na mkatubia atawajalia mnyeshezewe mvua. Alafu tena kama haitoshi, wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, atawazidishia nguvu zenu, nguvu zaidi ya nguvu zenu. Leo inawezekana umetenda dhambi sana, umeiba sana, umezini sana, umedhulumu sana, umefanya mabaya sana. Hebu rudi kwa Allahu tabaraka wa taala. Yawezekana wewe ndiyo sababu ya mvua kutokunyesha. Yawezekana haya uliyoyafanya ndiyo sababu ya kuteswa, ikawa kidogo presha wewe, sukari wewe, sijui ugonjwa wa kisonono wewe, kila maradhi wewe. Hebu rejea kwa Allah, atakupa nguvu zaidi ya nguvu uliyokuwa nayo. Jambo la pili tutambue, wal istighfaru sababan li raf'il balaya. Istighfari ni sababu ya kuondoshewa mazito, mabalaa na matatizo. Mwangalie Nabiullahi Yunus alayhi salam, pale ambapo alipoamua kuondoka katika kijiji kwenda katika sehemu nyingine, anaona waja wa Allah hawamuelewi, ngoja ni waache hawa. Mwenyezi Mungu jambo lake amelizungumza kwa urefu mno, lakini mimi nitachukua kipande hiki tu ambacho Allah anasema, falaula annahu kana minal musabbihin, lau kama Nabii Yunus alayhi salam asingekuwa ni mwenye kumtaja Allah, asingekuwa ni mwenye kuleta istighfar, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angekaa katika tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa. Balaa lilishamkuta Nabii Yunus alayhi salam, ishapigwa kura, yeye ndio aingizwe katika bahari. Mara ya kwanza, mara ya pili, mwisho anasema hapana, labda tunakosea kura zetu, we mtume wa Mungu. Kila ikipigwa yeye ndio atoswe katika bahari. Anatoswa katika bahari, Mwenyezi Mungu pale pale analeta samaki anammeza. Na Mwenyezi Mungu anasema lau kama asingekuwa akileta istighfar, basi angekaa katika tumbo la samaki mpaka kiyama. Alikuwa analeta dua gani? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Istighfari kubwa hii. La ilaha illa ant, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah. Subhanak, utakasifu ni wako. Inni kuntu minadh-dhalimin, ya Rab, nilikosea mimi, hakika yangu mimi ni katika watu waliojidhulumu na kutenda jambo baya. Ya Rabbi, naomba nisameh mimi. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia samaki, anamtema Nabii Yunus alayhi salam. Lakini rejea kwa Nabiullahi Shuaib alayhi salam, baada ya wale watu kuleta tughyani kubwa, wale watu kuleta waasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananukuu tukio la Nabiullahi Shuaib alipowaambia, wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ebu takeni msamaha kwa Mola wenu kisha tubieni kwake. Inna rabbi rahimu wadud, hakika ya Mola wangu ana sifa ya kurehemu, ni mpole. Mola wangu anawaonea huruma, tubuni kwake.
Kwa hiyo na sisi haya matatizo, yawezekana una matatizo ya afya, una matatizo ya uchumi, una matatizo huna mali, una matatizo shamba lako linakaukiwa. Hebu rudi kwa Allahu tabaraka wa taala, na mwenyewe Allahu tabaraka wa taala atakufanyia wepesi kwa yale yaliyokuzonga. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul khailina jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'in billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kuhusieni kumcha yeye Allahu tabaraka wa taala, na tuishike aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuadhibu hali ya kuwa watu hao wako na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa ni mwenye kuadhibu hali ya kuwa wao ni wenye kuleta istighfar. Tudumuni na istighfari sana katika hali ambazo tuko nazo. Kila mmoja anaijua nafsi yake, bali insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Naweza ukatoa nyudhuru tofauti tofauti, sababu ilikuwa hivi, sababu ilikuwa, lakini hakuna. Emlete istighfari, sio muda wa kulaumiana tena. Lete istighfari, sio muda wa kupoteza tena. Kifo kipo njiani. Alafu istighfari ndio inafungua mambo. Al-Imamu Hasan al-Basri rahimahullah, moja katika masiku alikuwa amekaa, akaja mtu anashtaki, kwetu tuna ukame, akamwambia istaghfiru. Akaja akamwambia tena, sijui kwetu mvua hazinyeshi, istaghfiru rabbakum. Akaja akaambia tuna matatizo ya mali na watoto, istaghfiru rabbakum. Wale watu washangaa, ni mtu anataka watoto, unaambia lete istighfar, si unataka kitu gani, unataka kitu gani? Kwani vipi? Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri akawaambia, hamzingatii maneno ya Allahu tabaraka wa taala. Nabii Nuhu alayhi salam walivyoenda kumshtakia, wamemkataa si mtume, alikuwa akilingania, walikuwa wakimwita mwenda wazimu, lakini hali ilivyokuwa ngumu wanamfata, nini tufanye? Nabii Nuh alayhi salam hakuwa na khiana, anamwambia istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, yeye ni msamehevu, atawasamehe. Yursili samaa alaykum midrara, na Mwenyezi Mungu atajalia mtanyeshezewa mvua, nye mvua zitanyesha tu. Walikuwa watu washapanda mazao yao, hakuna mvua. Walikuwa watu washaandaa mipango yao, hakuna mvua ndani ya muda mrefu. Lakini kama itoshi, wayumdidkum bi amwal, mkileta istighfari Mwenyezi Mungu atawazidishia nyinyi mali. Wayumdidkum bi amwali, kama haitoshi si mali tu, wabanina, na watoto. Miongoni mwa adhabu waliopewa watu wa Nabii Nuh alayhi salam, walikuwa kuna kipindi ilikatwa, yani lile swala la mtu kubeba ujauzito kwao halikuwepo ndani ya kitambo kirefu. Mtu anakutana na mkewe mara tatu mpaka mara tano, asubuhi, mchana, jioni, usiku, lakini bado hakuna ujauzito unaotunga. Wanaona hii sio kawaida. Mji mzima hakuna mwenye ujauzito, mji mzima hakuna mwenye mtoto.
Twendeni tukalalamike. Nabii Nuhu anawaambia istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Haya mambo yote mlionayo, kama una kazi lete istighfar, kama mambo yako magumu lete istighfar, kama mvua hakuna lete istighfar, na faida zake ni kubwa mno. Tumalize khutba yetu kwa hadithi mbili za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza ni hadithi ambayo al-Imam Ibn Majah anaitaja na Abu Daud pia anaitaja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man lazuma al-istighfar, yeyote mwenye kudumu na istighfar akawa kila muda yeye analazimika kudumu nayo, jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Mwenyezi Mungu atamjalia katika kila matatizo, Mwenyezi Mungu atamfariji. Ana mashaka huyo, ana masukari, mapresha, matatizo kibao, Mwenyezi Mungu atamuondolea matatizo hayo. Lakini kama itoshi, wa min kulli dhiqin makhraja, na katika kila matatizo mtu akidumu na istighfar, Mwenyezi Mungu anamuondolea yale matatizo. Dhiki imekuwa kubwa, hali imekuwa mbaya, biashara hazendi, kila siku gari yako inapata ajali, ebu rudi, fanya istighfari, huwezi jua pengine tatizo ni wewe mwenyewe. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, warazaqahu Allahu min haythu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile kitendo cha kudumu na istighfar anamruzuku mja huyo katika namna ambayo mwenyewe hakuwa anaitarajia. Kwa hiyo tudumu na istighfar ili tuweze kufanikiwa duniani na akhera. Tudumu na kuyashika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tufanikiwe duniani na akhera na tuepushwe na adhabu za Allahu tabaraka wa Taala. Haya mambo mawili, kumshika Mtume na kudumu na istighfar, adhabu za Mwenyezi Mungu zitakuwa mbali na wewe moja kwa moja, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, tuba, pongezi, hongera, bishara njema kwa yule ambaye imekutwa fi sahifatihi istighfaran kathira, imekutwa katika kitabu chake ana istighfari nyingi, atakuwa amefaulu mtu huyo, si duniani hata akhera pia. Lakini pia tufanye istighfari kwa ajili ya wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, tuwaombee dua, tuwaombee maghfira, Mwenyezi Mungu awasamehe. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kuna mtu siku ya Kiyama atakuwa ananyanyuliwa daraja tu, anaulizwa anapelekwa wapi siku ana matendo kama haya, ataambiwa ni istighfar aliyokuwa anafanya mwanao ama wanao kwa ajili yako. Inna Allaha wa malaikatahu.